Tukasema mara baada ya dabi ya Kariakoo kuweza kutamatika, msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally alikaa takriban masaa almost 48, tunaweza tukasema hivyo, bila kuandika chochote, na watu wakawa na maswali mengi ya kujiuliza kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na msemaji wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Watu hawajamzoea kabisa kuweza kukaa kimya hivi kwa kipindi kirefu kupitia mitandao yake ya kijamii bila kuizungumzia Simba yake au kupost kitu chochote kwenye mitandao ya kijamii. Watu wakanajiuliza ni kitu gani ambacho kimemkuta msemaji huyu wa klabu ya Simba ambaye anajiita semaji la Kafu, ambaye ni kipenzi cha wana Simba. Licha ya klabu yake kuweza kupitia mambo mengi, bado huwa anaendelea kuwa na klabu, lakini kwa kipindi hiki alishindwa kuvumilia, ikambidi aweze kukaa kimya. Sasa msemaji huyu ameweza kurudi na kuweza kuandika posti ambayo kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuandika, dhahabu hupitishwa kwenye moto mkali ili ipate thamani na iwe bora. Ahmed Ally ameandika na nukuu hapo maneno yake. Licha ya kuwa uteseka inapopita kwenye moto huwa moto huo, lakini mwishowe ubaki safi, bora thamani yake huongezeka maradufu. Ahmed Ally anaenda kuzungumza kwamba licha ya dhahabu kupitishwa kwenye tanuru moto, thamani yake huwa bado inaongezeka baada ya kupita kwenye moto mkali. Akaendelea kuandika, wana Simba tuvumilie kupita kwenye moto huu mkali ili tuwe bora na hadhi yetu irejee. Ahmed Ally anaendelea kuzungumza na kuwahimiza mashabiki wa klabu ya Simba kuendelea kuwa na umoja ule ule ambao wanao, kwamba dhahabu yao inapitishwa kwenye moto ili iweze kurejea kali zaidi. Najua maumivu ni makubwa kwa kuwa moto mkali, lakini hatuna budi kuvumilia, kwani ndiyo njia pekee ya kurudi kwenye thamani yetu. This time soon, kwamba akamaanisha kwamba kwa hivi karibuni watarudi kwenye ubora wao na thamani. Na tunajua thamani ya dhahabu ili iweze kupatikana lazima ipite kwenye tanuru ya moto iweze kuchakatuliwa na kuweza kuondoa uchafu na iweze kubaki dhahabu kama dhahabu ilivyo. Ndicho msemaji huyu aliweza kuandika. Watu kidogo wakaweza kupita na comment hapa. Akaandika Nazareth Upete, hatimaye chuma kimeandika. Tangu juzi tumerefresh sana simu lakini wapi? Na sisi wenyewe Home of Sport tulijaribu kupita sana kwenye ukurasa wa Instagram wa Ahmed Ally kuweza kuflash simu kuweza kujua labda ni kitu gani ambacho kinaendelea, labda anapost ila sisi ndo hatuoni, lakini kumbe ilikuwa bado hajapost. Lakini pia Kemzi Wanda ambaye ni shabiki maarufu wa klabu ya Simba aliweza kuandika, sasa sawa ndio uzimie masaa 72 jamani, watu wana wasiwasi na semaji lao, viva nguvu moja. Ni aliyekuwa msemaji wa Fountain Gate na shabiki maarufu wa klabu ya Simba Kemzi Wanda, na ni comment yake hiyo ambayo aliweza kuandika kupitia ukurasa huo. Na Kawambo yeye aliweza kuandika tu alhamdulillah, kwamba kushukuru kwa sababu watu walikuwa na wasiwasi msemaji lao alionekani. Kaka bora wewe uko Insta, sisi mtaani tunaulizwa kwa hiyo lile goli au sio goli. Ndio shabiki wa Simba anaitwa Mwarabu 7 aliweza kuandika. Mwingine akaandika, tuwezi kusoma alichokiandika. Mlikuwa mnasubiri posti ya hali, mko wapi? Kwamba kuna shabiki mwingine akaulizia kwamba mashabiki mliokuwa mnasubiria posti ya Ahmed Ally mko wapi? Huyu hapa ameposti, kwa sababu watu walikuwa na shauku kubwa sana kuweza kusikiliza ni kitu gani ambacho semaji la CAF linaweza kuposti baada ya kuweza kupoteza dabi ya Kariakoo. Na watu wana shauku kuweza kusubiria interview ya face to face ya Ahmed Ally baada ya dabi, na chombo ambacho kitaweza kubahatika kuweza kupata interview yake basi itakuwa ni exclusive kubwa sana, kwa sababu Ahmed Ally baada ya dabi hajaweza kuzungumza chochote. Kwa hiyo chombo chochote ambacho kitawahi basi itakuwa ni kubwa sana kwa upande wao kuweza kupata hiyo exclusive interview. Na sisi Home of Sports, kwa sababu kidogo tupo mbali, tukiweza kuipata hiyo interview sisi tutakuja kukuletea walichokizungumza. Asante kwa kuendelea kutufuatilia Home of Sports TZ.